Habari zenu?
Nzuri.
Mko poa? Mimi naitwa Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027 to be elected 2027 pale Kholera Ward. Na mimi nataka nishukuru mama. Unajua mama, kiongozi wa mkutano ameongea sana akasema kwamba hizi vyama zingine kienda huko wamama wanapata shida, wanatoka huko na mimba na hujapewa tena ile kitu ulienda huko umeacha huko.
Jamani.
Mimi naweza shuhudia kule nyumbani wakati election ilikuwa, kuna mama alipigwa na pressure akakufa kwa sababu alikuwa amepatiana 2.5 million atapewa nominated, na wakati aliangalia kwa list jina yake haiko, maisha yake ikaenda. So mama, mimi kama Nuru Okanga, ai Nuru Maloba Okanga, mimi sio wengine, mimi nika hapa kama mimi ai Nuru Maloba Okanga.
Ndio huyo.
Mama, tukienda hapo mbele kule nyumbani, hapo mbele penye naona hapo njia iko hapo, kuna njia, ningeomba nikuwe tu ambassador wa KPP kule nyumbani. Mimi Nairobi sijakuja kuhesabu maploti, na ile fare nilikuja nayo hakuna mwenye alinilipia na hakuna mtu kunipanga, mimi ndo najipanga. So mama, mimi nimejuana na wewe kwa muda kidogo tu, naweza shuhudia hapa. Na mama nilimwambia, kuna wakati nilikutana na yeye nikamwambia kwamba niko na kakijana kangu kadogo hivi kako na kidney failure kidney, na hata watu wa bunge wanajua, lakini mama amesimama na mimi. Saa hii kuna dawa naendelea kumpea dawa, chupa moja inatoka 15. Mama last month alinibuyia chupa tatu.
Wow.
Na mama sio mtu wa PR. Mama, mimi kama Nuru Okanga niko na ile timu na support kule nyumbani. Venye ulifanya Jacaranda uniform, socks na viatu, kwa sababu pia mimi niko na timu kule, hata mimi nataka hivyo hivyo. Hata mimi niende niseme niko na mama kule Nairobi, na hivi karibuni anataka kuwe party leader wangu. Party leader hivi karibu, mimi ni mwana ODM. But hapo mbele naweza shift sharp na niingie hapa. Kuna makosa kweli? Si kila mtu ako na msimamo yake. So mimi mama, nataka nikuassure in 2027 Mungu akinijalia nifike tu hivi kwa ballot hii. Wenye tunaonana tu na wewe hivi. Mtu kumundu hivi. Mimi nitasimama na hii chama yako. Na mama, mimi sitaki kudanganya na niongee mambo mingi na ya uongo. Mimi nikiongea naongeanga kutoka kwa roho yangu. Na mimi nakuanga na msimamo. Nikikwambia nitafanya, nitafanya. Na nikikwambia sitafanya, sitafanya. Mwanaume ni mwanaume, usikuwe kigeugeu. Leo uko huku, kesho uko huku.
Kweli.
Umalaya ya siasa sio mzuri. Unaona mimi mama, 2027 kama chama yako itakuwa kwa UDA, mimi nitakuacha roho safi. Mimi chama yako ikuwa opposition. That is my demand. Mimi. Hiyo ni demand yangu. Kama wewe utajisikia kwenda huko ni katiba yako.
Mimi sina chama. Chama ni ya nani?
Sasa chama yetu isipatikane huko, ipatikane side hii ya opposition. And mama, nikimalizia, mimi nakupenda sana mama. Ile mfano ulionyesha pale Jacaranda, pale Jacaranda ulianza pale kwa bedroom yetu. Mimi naweza sema wewe kama mama unaangalia watoto, na tunajua mama akiwa mahali akipika chakula, hata akiwa na watoto 100 wote wanashiba, na ndio umeanza safari.
True, true.
So mimi naomba nyinyi, kama utaregister chama uregister, na kama hutaki wacha. Kuna mtu anawekwa panga atiregister. Ni option yako. Mimi wakati nikutana na mama nilimwambia mimi ni member wa ODM. Nilikwambia mama, but hapo mbele tutaongea, nivuke ng'ambo. Si watu wanavuka saa hii. Watu wengi wamevuka. Hata Sifuna amemea pembe, wengine wamemea pembe, hata mimi pembe nitamea tu. Na haionyeshi nikivuka ng'ambo hii marafiki wangu wenye wako huko tutakuwa tumekosana.
Tutakuwa pamoja kwa sababu hii timu ambayo iko hapa, hawa vijana tumefanya kazi nzuri sana pale Dandora, tukaenda tukacheza mpira mzuri sana. Enzo, huyu kijana ni player mzuri sana. Hebu amka mama akuone. Muka tu sima. Huyu kijana mama, huyu kijana kama unaweza pata nafasi, kwa sababu hii Kenya lazima kuwe na godfather. Kama unaweza tu pata mwanya tu, hata kama ni Mathare, Kariobangi, timu yoyote tu inacheza Premier League hapa Kenya, huyu kijana afikisiwe ndani. Haki ya Mungu yeye ataenda mpaka Arsenal. Ni kijana acheze mpira ya nguvu, akili tu, ta ta ta, akili tu. So Enzo, kaa chini. Huyu ni kijana mzuri, na mwingine aka hapa kwa wapi? Amekuwa wapi hapa? Ametoka huyo Madrid Red.
Clinton, Bill Clinton.
Huyu naona vijana wawili kwa hii timu yetu ya bunge wamecheza roli kubwa, na ndio mahali tumefika, au ndio wamefanya tukafika. Enzo anacheza namba 7 ama 11, ule pia ni wachezaji wazuri. So mama, mimi nakuomba kwa heshima kubwa, nilikuambia mambo mingi na bado pia kuna watu wengi Nairobi, na chama yetu isikuwe tu hapa Nairobi peke yake. Mimi nataka Mungu akinijalia tupeleke chama mashinani. Venye mtu amesema hapa hapa, wakishabikia umepata gavana, pia Kakamega kule Kholera Ward wanasema kinara wako amefaulu Nairobi. Na mimi najua nikilemewa, kwa sababu siendi kulemewa, ile naenda kuchukua, na nisipochukua nominated direct. Nikiwa ambassador pia nilikuwa kwa assembly nauza chama. So asanteni sana kwa wale wameona nimeongea mbaya, msinisamee, mlaumu Mungu mwenyewe. Mimi nimeumbwa huko kuongea hivyo. So mama, God bless you, na Mungu apanue, I expand ama we expand.
Ndio hiyo tu.
I expand your portion. Ikuwe kubwa ndio tukule tushinde.
Amen. Amen.
Kwa juu wanaenda kupanga mambo ya impeachment, unaona? Unfortunate, hii kitu ya impeachment haikuji bure, lazima watatumia pesa, si ni kweli? What if zile pesa zenye wangetumia ama zenye wanatumia saa hizi wakuje wafanye miradi kama hapa, umeona? Secondly, Sakaja sisi ndo tulimweka pale, si ni kweli? Na according to the constitution ya Kenya inasema kwamba mtu atakaa pale in case kama bado anaweza impeachiwa kama ako na makosa one, number two kama ako bankruptcy ama ako ill mental. Lakini ukiangalia hii ya Sakaja, impeachment ya Sakaja saa hii ni siasa, it's political, of which is very unfortunate. Unaona, kama tunataka kumtoa Sakaja, tungoje 2027 ifike, sisi wenye tulimweka pale tumfanyie nini?
Bwana.
Tumwambie bana, shika njia, si ni kweli? Number two, mimi na support vile wamesema hapa Raila ni kingpin wa MCAs. Mimi nataka niwaambie watu, kama uko kwa chama fulani, kama uko ODM ama UDA, wakati bili inapitishwa kwa bunge, mswada yoyote, ni lazima utenda kwa kinara wako, si ni kweli? Aenda kupatie maelekezo, akwambie either you vote yes or no. Sasa vile umesikia Raila ameambia MCA wake wasivote yes kwa hii mjadala yenye iko bunge, automatic watavote no, kwa sababu wakivote yes kutakuwa na disciplinary action itachukuliwa against them, umeona? So that is the protocol ya chama.
Na you are talking about the protocol ya chama.
Alafu
What about the protocol ya MCA kuwakilisha mwananchi?
sasa protocol ya MCA kuwakilisha mwananchi au sisi wenyewe
Kuwakilisha wewe. The role yake ni gani pale parliament?
pale
Ukimpigia kura.
si lazima yeye ndo anajua shida za hapa mtaani, si kweli? Anatembea man to man, si kweli? Yeye anajua shida zenye tunapitia. Kwa mfano kama MCA wetu hapa hivi anajua kuna takataka, kwa mfano vitu kama hizo, si kweli? So akienda pale kwa governor, ataenda ambie governor, "Governor bwana, hapa kwangu kwa kijiji yangu kuna shida fulani, kuna shida fulani." But sasa hao wamengoja 4 years, it's around 4 years ndo anasema Sakaja ni mbaya. Mbona hukusema 2 years na hii kazi ilikuwa inafanyika after 2 years? Unaona?
Hii ni political, na hata mkiangalia in that view, ukiangalia ile view ni politics ndo wanajaribu kuchezea huu msee. Umeona? So in my own view, I think sisi wananchi wa Nairobi si wenyewe ndo tutaamua gavana mpya ndo atakuwa nani. Tusianze hii mambo ya ku impeach. Unajua MCA wanaanza tabia zingine ambazo hazitakuwa mzuri. Unaona? In future our leadership sasa itakuwa mzuri, itakuwa assassination of politics. Unaona? Kwamba wewe ukiwa na kuchukia kimawazo, kimaslahi na kutema nje.
Yes. Umesema wewe ni mkazi wa hapa.
Eh, mimi ni mkazi wa hapa.
Kuna project zenye unaona hapa zilianzishwa, ndio?
Yeah.
Unaona zikiendelea? Haziendelei. So one of the reasons MCAs wameenda naye, wameenda kwa nini?
Spika amesema leo
Kuimpeach nani? Ni hiyo, kwa sababu project zimefanya nini? Zimekwama. Hiyo ni one of the reasons. So hiyo ina make sense, hiyo ina make sense kwako?
Unajua, wacha nikwambie kitu moja.
No, yes.
Yes.
Sawa sawa.
Okay. Number two, Mr. Speaker, you allow me just to
Muda mwingi bana. Speaker time.
Ajipange ndio arudi. Hata yuko prepared huyu.
Nuru, member anaomba tu kama anaweza akona tu jambo ya kuongelesha.
Nataka ni si ndio? Nuru Okanga.
Anaweza kuongelesha?
Kuja mbele hapo wewe. Umeweka mabango.
Unajua siwezi jua member anataka kuongea.
Ah, siwezi ongea mbaya.
Lazima ukuwe very makini.
That's why nimekuuliza, that's why sijampea time.
Lazima ukuwe keen, anataka kuongea nini?
Yes, that's why nimesema nimekuuliza.
Sisi ni mtu mwerevu.
Sikuwa nataka kupea time before.
Kama ni kitu mzuri anaweza ongea tu, mimi sina shida.
Mr. Speaker, mimi huyu Nuru Okanga natoka kwa kijiji yake. Kutoka Kholera Ward, umeona? Mayoni, mimi ni mzaliwa wa Matungu, Ematoa. Umeona? Na mamangu anatoka Nabulungu.
Anaongea na mheshimiwa yake.
Si kweli? So Mr. Speaker, wewe ni msee unatembea ground, umeona nyumbani. But I want to challenge you, my good MCA, that hii politics ndio unapiga national, pia pale chini uende uangalie shida zenye wale watu wa nyumbani wanapata, umeona? Sasa hii umeona vile nyumbani kuko, unajua vile njia za nyumbani zinatembea. I think hata ukiongea nao Senator Cherargei umwambie bwana yenyewe we have some leaders who are jokers, umeona? Kama uko nyumbani, si ndio? Sasa wewe jaribu kujipresent. Haya, ni hivyo tu, ni hivyo.
Ako sawa.
Okanga kuna kura moja.
Kura yangu. Nakunywa uji hapo nje.
Nuru, unaonga kura.
Ah.